Sasa ndio hii fisi ambaye mnaona amekuja amejivisha nguo ya kondoo, anasema mimi nataka kufanya harambee kwa grupu ya kina mama. Wakina mama wako pale, wamekuja, amebeba pesa na gunia. Nataka kufanya harambee kwa grupu ya vijana. Vijana wameweka pande ile, wamekaa namna hiyo. Amekuja na vibunde ya pesa huko. Anataka kwa kanisa. Kwa kanisa amekuja fungua, amekuja na ile magunia ya pesa, ameingia naye ndani ya kanisa. Kanisa wanakuja nini? Jamaa sana anasema huyu jamaa ni mkarimu sana. Jamaa ni mtu ambaye anamcha Mungu, ana heshima kwa Mwenyezi Mungu kabisa kabisa. Yeye anasaidia makanisa, anasaidia wakina mama, anasaidia vijana, lakini ile pesa anakuja naye ni ile pesa yenu ambayo yeye ameiba.
Tunataka yule mtu pale mashinani, badala ya kuja kuhangaisha wewe, awe na pesa ya kufanya biashara, na yule hana kazi awe na kazi ya kufanya, na yule mkulima awe ameongeza mazao yake. Badala ya kilo 10 ya maziwa awe na kule kilo 20. Badala ya kahawa kuwa kilo 5 awe na kilo 10. The conversation should not be about changing the constitution to share power and to create positions. The conversation should be about how to create policy, how to have programs of empowerment that creates enterprise, creates jobs, and puts money in people's pockets.